Leo ilikuwa ni kidogo tu asubuhi, vijana waende wakafeel pia uwanja wa nyasi, manake tumefanya jana kwa uwanja nyasi bandia. Leo nimetaka kidogo at least wafanye kwa uwanja tofauti, manake viwanja viwili tofauti. Ukijaribu kuangalia nyasi bandia na nyasi zile nyasi za kukuzwa hizi, unapata kuna utofauti mkubwa, ila preparation so far tushamaliza na vijana wako ready kungoja maybe mtanange wa mechi ya kesho dhidi ya Young Africa. Swali zuri Beta. Kitu nitasema ni mwanzo, ukifika mechi kubwa kama Yanga Afrika ama Simba ama Azam, nadhani inakuwa rahisi kwa upande wetu kama wale walimu, manake vijana, hakuna kijana katika maybe katika mpira hata hii kucheza mchezo mkubwa kama huu. So mentally vijana naweza sema wako ready, na ukijaribu ukiangalia vijana wamefanya kazi yangu mimi kama mwalimu inakuwa rahisi, mimi na benchi langu la ufundi. Na ukijaribu kuangalia so far tumecheza mchezo wa kwanza mgumu Simba, tumecheza mchezo wa pili mgumu Azam, leo mchezo wa tatu. So naona kama kwangu, naona by jana nikifanya mazoezi gaga most of the time nawaambia mechi kubwa cheza kikubwa, na nafikiri hiyo kwa mind yao iko kwa kichwa chao, wanajua mechi kubwa cheza kikubwa. So nafikiri hilo wanalijua na tunajua ni mchezo. Ukijaribu kuangalia Yanga Afrika, Simba na Azam, uchezaji wao ni tofauti. Kuangalia Yanga the way wanacheza tofauti ni vile Simba wanacheza tofauti vile Azam wanavyocheza. So lazima mwalimu uwe na akili zaidi ya kuweza kujaribu kuwadhibiti wale, maanake ukijaribu kuangalia Yanga Afrika wana mipira yao yote tunajua ikianza wapi na kwenda wapi. So mimi kazi yangu ni kujaribu kuwadhibiti, yani tuweze kusili hizo milango yote ambayo wanataka maybe kupitia, then tujaribu tuweze kuona kuwa tunawapunish na nafikiri uzembe wao pia sehemu ambapo maybe watakuwa weak, lakini ukijaribu kuangalia ni timu nzuri, sisi hatuogopi, tunawapa ile respect yao, na mchezo najua utakuwa mchezo mzuri, vijana wangu wenyewe nautaka sana. So ni mchezo ambapo kwa vijana wangu mimi sitaki ile pressure ingie kwao, ile maybe pressure ikiingia kwao wataharibu mchezo. Nataka wawe pressure iwe kwetu sisi kama benchi, lakini wachezaji wangu sitaki kuona pressure kwao, waende wacheze mpira wajienjoy, na then tungoje dakika 90 zitaamua. Awali nafikiri ukiangalia interview zangu zote, mimi huwa nikicheza na timu yoyote huwa najaribu kuangalia mwalimu philosophy yake, mwalimu opponent. Ukiangalia mifumo ama ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, unakwenda kuangalia mchezaji utapotea. Then unaangalia mwalimu anataka nini. So already nishaona mwalimu anataka nini. Mimi ni kwenda, nimesema hapo awali kuwa ni kwenda kufanyia kazi sehemu zile ambao najua yuko very strong, na ni timu nzuri, ukiangalia magoli mengi wanafunga kutoka na pembeni. So sisi uwezo wangu na vijana wangu pia wanajua hilo, wanalijua na ni hao wenyewe. Tupunguze makosa, tukipunguza makosa mchezo utakuwa mzuri na watu wataenjoy uwanjani. Nafikiri pale uwanja wa KMC, nafikiri watu watatoka wakienjoy mpira siku ya kesho. Mimi naamini na believe in my boys, najua wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri. Hapa nyuma tumecheza, tumekuwa na namba kidogo ya wachezaji, namba za wachezaji tulikuwa na maybe vibali vyao vilikuwa bado, lakini na mapi that ukiangalia viongozi wamejaribu kunifanyia uwepesi, yani wamefanya haraka haraka. Kuna wachezaji ambao nimewapata tena already watatu hivi ambapo unajua watakuwa kwa mchezo wa kesho. So mimi kikubwa ni kujaribu kuweza kuzuia sehemu zake zile ambazo ziko very strong, na tuone na plan gani ya second approach yake atakuja vipi, lakini kwa